Naam, karibu tena kwenye matangazo yetu. Tunaendelea na katika siku hii tunakukumbushwa kuhusiana na umuhimu wa kulinda vyanzo vya maji ikiwa ni siku ya kufanya hivyo, na tutaangalia katika maeneo mbalimbali nchini katika taifa la Tanzania ambalo lina vyanzo mbalimbali vya maji, bahari, maziwa, mabwawa, mito na vyanzo vingine mbalimbali vya maji ambavyo vinafanya Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi ambayo imebarikiwa kuwa na vyanzo hivyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinachangia kupotea kwa maji ni pamoja na kukauka kwa vyanzo hivi vya maji kutokana na shughuli mbalimbali za binadamu ama uharibifu mbalimbali ambao unafanywa na binadamu, lakini pia hatua ambazo zilipaswa kuchukuliwa na binadamu katika kulinda vyanzo vya maji, lakini haijakuwa hivyo. Kwa mfano suala la kuotesha miti ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa. Lakini katika siku hii muhimu tunaalika wadau muhimu katika eneo hili ambao watatuambia mambo gani yanafanyika, lakini kitu gani ambacho jamii kwa ujumla inapaswa kufanya ili kulinda vyanzo vya maji. Na hapa tumemwalika Boniface Kiaruzi ambaye ni mhandisi wa mazingira na maji kutoka NEMC, Baraza la Uhifadhi wa Mazingira nchini Tanzania. Karibu sana Boniface.
Asante sana.
Naam, lakini vile vile tunaye Edric John ambaye ni mdau wa maji kutoka katika moja kati ya taasisi ambazo zinashughulika na masuala ya mazingira hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwa kwanza ni tunavyozungumzia vyanzo vyetu vya maji kwa maana ya utunzaji na uhifadhi, tathmini yenu ni ipi Boniface? Unaona hali ikoje? Vyanzo tulivyokuwa navyo miaka ya nyuma na sasa hivi vinaharibika kwa kasi ama utunzaji wake unaridhisha kwa upande wenu?
Nashukuru sana. Kimsingi vyanzo ambavyo tunavyo mpaka sasa hivi ukilinganisha na nyuma havijapungua kwa kiwango kikubwa kutokana na shughuli za kiuchumi za binadamu zimezidi kusogea zaidi nje ya maeneo fulani fulani, lakini tuna changamoto zaidi ya moja ambazo nyingine pia ni za kiasili kama vile mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu maji kimsingi tunayoyapata duniani yanatoka na mvua mengi, na ndio hayo yanayokwenda kwenye mito, yanayokwenda kwenye maziwa na hata baharini. Kwa sasa hilo ndio moja ya changamoto, lakini kimsingi vyanzo vyetu vya maji viko salama na vizuri tu, ila shughuli za kibinadamu zimeenda zaidi kwenye kuvipa changamoto.
Naam, umegusia hapo mvua nikiwa ni moja kati ya chanzo kikubwa cha maji, na ukizungumzia kwa Tanzania vyanzo ambavyo tumekuwa tukivitumia, labda utupitishe katika hilo.
Vyanzo vya maji kimsingi tunapovizungumza huwa tunazungumza vile ambavyo ni vya asili, kwa mfano chemchem, mito, maziwa pamoja na bahari, ingawa kwenye nchi zetu hizi zinazoendelea bado hatujafikia uwezo mkubwa wa kuvuna maji kutoka baharini. Lakini pia vipo vile ambavyo vinajengwa. Kwa mfano unapojenga bwawa kubwa, lile linakuja kuwa chanzo cha maji. Kwa hiyo hivi ndivyo vyanzo vya maji ambavyo tunavyo na tunavyoweza kuvitumia, na kwa sasa tuna mito mingi bado ipo ile ile ya zamani, ila upatikanaji wa maji katika mito wakati mwingine umekuwa changamoto kutokana na uhitaji kuongezeka, shughuli za kiuchumi hasa kilimo, viwanda na mingineyo, lakini pia na kutokuja kwa maji kama yalivyokuwa yakija zamani kwa njia ya mvua.
Umesema nchi nyingi ambazo zinaendelea bado hazijafikia uwezo ama kiwango cha kuvuna maji ya bahari. Nini ambacho kinahitajika ili kufikia hilo?
Kwanza ni unapotaka kuvuna maji ni kama vile yale unayovuna pale mto Ruvu, inahitajika uyatibu ili aweze kupata kiwango kinachostahiki kwa ajili ya kutumika kwa matumizi ya binadamu, wanyama na hata kumwagilia.
Sasa ile tiba ndio inayokuwa ngumu. Kwenye nchi zilizoendelea tiba ile ni gharama, na wanaweza kuweka wakawekeza, na wanajenga mitambo mikubwa inayowekwa baharini, kwa lugha ya kigeni wanaita desalination plants. Sasa sisi kwanza tuna vyanzo tunavyo, sio kwamba tuna uhaba mkubwa wa maji. Kwa hiyo inakuja wakati hatuoni kama tumefikia wakati wa kuvuna maji baharini. Lakini kwa nchi zilizoendelea kama vile Australia, sehemu za jangwa ambazo zinapata maji ya bahari, wanaweza kuchukua maji kutoka baharini wakayaweka kwenye huo mtambo ambao ni gharama, wakaleta. Lakini kwa Tanzania nafikiri tumeweza kuelewa na kujua kwamba sasa hivi tunavuna maji kutoka Ziwa Victoria, na yenyewe ndio moja ya vitu ambavyo tumeweza kupata, si bahari lakini ni ziwa, na yenyewe pia ni gharama. Lakini kwa sasa nchi imekuwa ikitekeleza hilo.
Edric, kwa upande wako unadhani jamii hasa katika kulinda hivi vyanzo vya maji imekuwa ikishiriki kwa kiasi gani?
Asante. Katika jamii ya Kitanzania katika kuhakikisha wanalinda vyanzo vya maji, hapo awali kulikuwa hakuna ile elimu ambayo ilikuwa inawafikia jamii katika kuhakikisha wanalinda na kutunza vyanzo vya maji. Lakini sasa hivi tunaona jitihada mbalimbali za serikali na wadau binafsi wa mazingira wanatoa elimu ni kwa jinsi gani wananchi wanaweza kulinda vyanzo vya maji. Sambamba na hilo wanatoa elimu, mfano wanatoa elimu, wanaelimisha jamii kuhusiana na kutolima au kulima mita 60. Yani mkulima inabidi asilime karibu na chanzo cha maji. Kwa hiyo anahesabu mita 60 ili kuhakikisha anahifadhi kile chanzo cha maji kisikauke. Lakini pia wadau mbalimbali wanatoa elimu kuhusiana na upandaji wa miti katika vyanzo vya maji ili kulinda ile chemichemi ya maji isikauke. Kwa hiyo wanapanda miti. Lakini wadau mbalimbali wa mazingira wanatoa elimu kuhusiana na jamii isichafue vyanzo vya maji. Mfano tunaona jitihada mbalimbali ambazo wanazifanya taasisi binafsi na serikali kuhakikisha wanatoa elimu ya watu wasichafue maji, mfano mito, bahari pamoja na maziwa. Kuna kampeni moja ambayo walianzisha Azam TV, nadhani ilikuwa inaitwa Mito ni Maisha Yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya kampeni ambazo zili-initiate wadau mbalimbali, lakini pia jamii walikuwa responsible kuhakikisha wanalinda ile mito ili baadaye ije kuwatunza, kwa sababu mito ni maisha yetu na 80% ya maisha ya binadamu yanategemea maji.
Ni vitu gani ambavyo wewe unaona kwa kiasi kikubwa ndio vinachangia uharibifu wa vyanzo vya maji?
Vitu ambavyo vinachangia uharibifu wa vyanzo vya maji ni shughuli za kibinadamu. Kwa mfano kilimo. Kilimo, kuna jamii ambazo zina kulima kulingana na sheria ya mazingira mwaka 2004 inamtaka kila mwanajamii atunze vyanzo vya maji. Kwa shughuli ya kilimo, mtu anapolima ndani ya mita 60 anasababisha kuharibu chanzo cha maji. Kulingana na mtu anapolima karibu na chanzo cha maji kunakuwa na ile tuseme kupunguza kile kina cha maji kwa sababu ya udongo ambao unaingia ndani ya mto au ndani ya chanzo kile cha maji. Kwa hiyo anapunguza kile kina cha maji. Kwa hiyo ndio maana kukawa na sheria za kumguide mtu kutolima karibu na chanzo cha maji.
Kwa mita 60, hesabu mita 60 labda huko mbele huko unaweza ukalima.
Yeah, unahesabu mita 60 mbele unaweza ukalima.
Lakini mita 60 kutoka sehemu chanzo cha maji kinapoanzia
Kinapoanzia mita 60 unahesabu ndo unaanza kufanya shughuli zako za kilimo.
Sasa wengine wanalima kando kando ya
Ila sio ndani, kando kando ya vyanzo vya maji.
Mtu unapita hapo unaona mahindi yameanzia.
Analima hapa ya. Kwa hiyo kunakuwa na ile udongo ambao unakuwa unaingia. Kwa hiyo udongo unapoingia ndani ya mto, kile kina cha maji kile kinapungua, kinazidi kupungua, lakini pia unachafua yale maji. Yeah.
Ukiachana na shughuli, umetaja shughuli lakini ukataja kilimo peke yake. Ni vitu gani vingine ambavyo Boniface kwa nyie pia kama baraza NEMC mmeona kwamba kwa kiasi kikubwa inachangia kuharibu ama kuchafua hivi vyanzo vya maji?
Nashukuru sana. Kwanza maji, Kwa sifa yake yana tabia ya sifa ya wanaita physical properties kwa lugha ya kigeni, yani yale unazoziona unayoona kwa macho, lakini kuna chemical properties, kile ambacho huwezi kukiona kwa macho. Alafu kuna biological properties, kwamba mle ndani kuna nini ambacho kina mahusiano na biolojia kwa lugha za kigeni.
Yeah.
Nimetoa kidogo. Sasa kinachoharibika katika maji, kwa mfano ukiona viwanda vyetu, viwanda vinazalisha vizuri tu, lakini wakati mwingine unaona kiwanda kimetupa maji baharini. Yale maji kwanza yanaharibika kwenye physical property, kwa sababu labda yametoka kiwanda, labda ni cha kuzalisha nguo, maji yametoka na rangi, yameingia kwenye mto ambako kulikuwa kuna maji masafi.
Yeah.
Sasa kwanza yanaharibika kwa ile picha unavyoyaangalia tu unaona haya maji rangi imeharibika. Kwa hiyo hiyo ni kiwanda. Lakini ya pili pia, kwa mfano kama yamekuja na kemikali, ukipima sasa kwenye maabara unakuta pia sifa yake ya kemikali labda ina kemikali nyingine ambazo zimeingia mle, kemikali ambazo zimeharibika sasa, zimeharibu ile sifa ya maji. Lakini pia na kibiolojia unaweza ukakuta zimeleta wadudu mbalimbali. Kwa hiyo ni viwanda, shughuli za kilimo hasa zinazoleta hizi mbolea za kisasa unapoingiza kule zinaleta hivyo, na utupaji wa taka kwenye vyanzo vya maji na shughuli zinginezo.
Yeah. Yeah. Naam.
Ni baadhi.
Sawa sawa kabisa. Tunafahamu kwamba hivi vyote vinachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu vyanzo vya maji, lakini tuwakumbushe pia watazamaji kwamba Tanzania inavyo vyanzo vya maji. Yaani swala la kwamba tuna vyanzo vya maji vipo. Sasa jinsi tunavyovitunza ni swala lingine ambalo tunajadili hapo. Tukukumbushe tu kwamba Tanzania ambayo ina eneo la kilomita za mraba 947,300, moja kati ya nchi zenye eneo kubwa sana Afrika. Eneo la maji katika hizo kilomita za mraba 947,000 ni kilomita za mraba 61,500. Sawa na asilimia 6.4 ya eneo lote la nchi. Kwa hiyo asilimia 6.4 ya eneo lote la Tanzania ni maji. Na asilimia zilizobaki kwa maana ya eneo la kilomita za mraba 885,800 ni eneo la nchi kavu ama eneo la ardhi. Kwa sasa hizi kilomita za mraba 61,500 ni eneo kubwa, yani kuna nchi nyingine hata eneo lake lote linaweza likawa linazidiwa na hizi kilomita za mraba 61,500. Lakini siku zinavyozidi kwenda pia lazima kuwe na mikakati endelevu ya jinsi gani ya kulitunza ili eneo ili liendelee kuwepo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na hapo sasa uligusia Boniface kuhusiana na swala la usafi wa mazingira kama moja kati ya vitu ambavyo vinatusaidia kutunza vyanzo vya maji na kutunza mazingira kwa ujumla. Ukasema kwamba mna mkakati ya kuhakikisha kwamba kila halmashauri inaweka utaratibu wa kufanya usafi. Kwa utaratibu unaona kama umekuwepo, unaanzishwa, unakufa. Kwa hapa Dar es Salaam kwa mfano tulikuwa na utaratibu wa kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sasa kuna baadhi ya viongozi waliokuwepo walikuwa strict kusimamia, wengine wakija ni kama jambo linapotea na vitu kama hivyo. Lakini hili jukumu ni kimsingi ni jukumu la baraza la usimamizi na uhifadhi wa mazingira NEMC. Kwa nini kumekuwa na yani hakujawa na ule usimamizi wa moja kwa moja kutoka kwenu kuhusiana na huu usafi wa mazingira ambao pia unaathiri utunzaji wa vyanzo vya maji?
Kimsingi kwanza, waanzishaji huwa ni serikali, lakini wapokeaji wa haya maswala ni wananchi. Kwenye usafi wa namna yoyote kokote duniani, kinachofanyika ni kubadilisha dhana, tabia na mwenendo katika usafi. Kwa mfano, sasa hivi tuna NEMC usafi campaign. Wakati tunapofanya kampeni yetu ya usafi, inatakiwa wananchi na wao wawe tayari kwa kuipokea ili kuweza kuitekeleza. Kwamba jamani, baraza limesema shime tufanye usafi, tuokote taka, tutupe taka vizuri, tunapoweza tutupe taka kwa kuzitenga na tusitupe taka kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo sasa kimsingi wananchi wanatakiwa walipokee hili ili liweze kuwa endelevu wakati wote.
Serikali inapoanzisha mipango kama hii, wananchi wanapokuwa hawajaweza kuipokea na kuiendeleza, ndipo unapoona inakatika kwamba leo tuna kampeni ya usafi ya NEMC, lakini kesho unakuja tena hapa, tukija unaniambia mbona ilikatika, kwa sababu wananchi wanakuwa hawaipokei vizuri. Lakini tunashukuru sana vyombo vya habari kwamba mnatufikishia ujumbe. Kwa sasa tungependa kutoa wito kwamba wananchi wapokee kampeni ya usafi ya NEMC ili waweze kuitekeleza kwa faida ya nchi, vyanzo vya maji, afya na mazingira kwa ujumla.
Na katika hilo pia wao wananchi wanahitaji muongozo kwamba bana, sasa tunatoka siku fulani tuende tukafanya usafi. Ikiwa hawapati huo muongozo, maana yake ni kwamba hata response ya kutekeleza hilo itakuwa ndogo. Mmeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba kampeni ambayo mnaianzisha haishii tu kuwa kampeni, lakini pia hilo jambo linatekelezwa?
Kimsingi mkakati mzuri, NEMC na ofisi za kanda Tanzania nzima. Ofisi za kanda zimepewa taarifa ya utekelezaji wa usafi, kampeni ya usafi ya NEMC. Kwa hiyo zenyewe sasa zinaenda moja kwa moja kwenye maeneo ya wananchi katika utekelezaji. Kwenye hilo sasa kutakuwa na mipango mahususi ya kufikisha siku maalum za usafi ambapo wananchi watajitokeza pamoja na maofisa wa baraza na watu wengine pamoja pia na waandishi wa habari, tushiriki kwa pamoja kusafisha yale maeneo ambayo yametupwa taka isivyo rasmi, yametupwa taka kwenye vyanzo vya maji na kwingine kokote. Hii ndio kampeni itakavyotekelezwa kwa kifupi.
Sasa John, kama ukienda katika nchi ambazo zimepangiliwa vizuri na usafi ni swala la kipaumbele, unaona kabisa mwenyewe kwamba yani ni nchi ambazo hata muonekano wake, mandhari ni nzuri, hata hewa pia ni hewa safi ambayo kwa ni vitu ambavyo tunavitamani. Ukienda nchi kama Rwanda kwa hapa Afrika, usiende mbali, unaweza ukaona huo tofauti. Ni wazi kwamba swala la usafi wa mazingira linahitaji kuamshwa upya, na kwa sababu tumewahi kuwa na hiyo mikakati ama hiyo utaratibu ambao viongozi katika ngazi mbalimbali walikuwa wanauweka, na baadaye unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Unadhani ni kitu gani ambacho kikifanyika kitafanya swala la usafi kuwa tabia miongoni mwa wanajamii?
Sawa. Ujue swala la kutunza mazingira ni tabia. Kwa hiyo inabidi tubadilishe mindset ya wananchi kwa ujumla. Kama alivyosema hapa mzungumzaji kutoka NEMC kwamba inabidi tuwape sana elimu wananchi jinsi ya kutunza na kusafisha mazingira. Jitihada ambayo inatakiwa kuikazia ni elimu. Elimu ndio kila kitu, kwa sababu elimu inabadilisha mindset ya mtu, ina change ile behavior ya mtu kuadapt kitu kingine. Tarehe 20 ambayo ni kesho kutwa tu hapa, tuna siku ya usafi duniani.
Ndio.
Siku ya usafi duniani nadhani ni kampeni ambayo ilianzishwa Estonia, inamaanisha Zero Waste campaign, ambayo iliwataka nchi zote duniani kuadapt, kuhakikisha kwamba wanakuwa na mfumo wa taka sufuri, kwamba kusiwepo kabisa na uchafu au uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo nadhani elimu au kampeni ya kuhakikisha kwamba tunaanzisha kampeni tofauti tofauti za usafi wa mazingira. Hizi kampeni inabidi tuzianzishe kwenye grassroots level. Tukizungumzia grassroots level tunazungumzia kampeni hii tu isiishie mijini, lakini pia iende mpaka vijijini, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu hizi kampeni za usafi wa mazingira hawazipati. Taasisi nyingi za mazingira zinatoa kampeni za kimazingira sana mjini kuliko vijijini.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba tuwafikie mpaka ile jamii ambayo ni indigenous communities, ambao wao kama wao ndio waathirika wakubwa sana wa uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tuwafikie pia, lakini pia vyombo vya habari wanaweza kutusaidia katika kuhakikisha wanasambaza hii kampeni ya kutunza na kuhifadhi mazingira.
Kabisa. Na ukiangalia yapo maeneo hapa Tanzania tu baadhi ambayo yameonekana kufanya vizuri, ambayo yaliwekwa msukumo na viongozi wa serikali za mitaa, baadhi ya mikoa.
Baadhi ya mikoa pia.
Unazungumzia Moshi, Tanga, Arusha. Ukienda mwenyewe utaona tofauti yake na ukienda pia kwenye mikoa mingine. Maanake hili pia ni swala la uongozi, sio?
Ni swala la uongozi na zipo pia kanuni ambazo NEMC inazo, lakini haya maeneo ambayo amegusia zipo. Ni kwa vipi mnafuatilia pia usimamizi katika swala hilo?
Naomba nizungumzie mji wa Tanga kidogo wakati tunagusia hili. Jamani, nilipokuwa nazungumza kwamba watu ndio sehemu kubwa, nataka nitoe mfano. Tanga jamani, kuna hata kikundi cha sogozi cha kwenye simu ambamo mkurugenzi yumo, msimamizi wa taka wa jiji Bwana Kizito yumo, na watu wengi wamo. Pakiwa na taka zimemwagwa mtaani, mwananchi wa kawaida anapiga picha anarusha. Lakini mkoa ule pia kwenye utekelezaji wa hizo kanuni tunazosema, wala hawajatumia nguvu, kwa sababu wametengeneza kanuni zao za ndani, lakini wale wananchi wenyewe wanafuatilia kwa umakini. Kwa hiyo wanaye mtaalamu anapewa ushirikiano, wananchi wako tayari, wana utayari mkubwa, na pia kuna rasilimali za kufanya vile. Kwa hiyo ndio maana unaona Tanga linakuwa jiji safi. Ukitizama kwenye ukusanyaji wa taka, labda kwa mfano ada ya taka, Tanga ndio kwa mujibu wa taarifa za World Bank ndio wenye utayari wa kulipa 99% ada ya taka. Naona na wanalipa kwa muda kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ukiangalia unaona moja kwa moja kwamba uwezekano mkubwa wa kufanya jiji liwe safi unategemea zaidi wananchi. Na NEMC inatekeleza kanuni ya udhibiti taka ya mwaka 2009, na hizo kanuni pia kwa mji kama Tanga wameziweka, wamezitoa, zimekuwa katika kanuni ndogo za usafi ambazo wanazo, bylaws wanazo kule, ndio hizi zinazotekelezwa. Kwa hiyo kwenye hili tunategemea zaidi kwa mamlaka ya sheria ilivyo. Ukisoma kanuni ya udhibiti taka na sheria ya mazingira, anayepewa shughuli kubwa ya utekelezaji ni mamlaka ya serikali za mitaa. Sisi NEMC, kutokana na kwamba tuna swala zima la usimamizi wa mazingira, tunaangalia pale kwa nini hapa mambo yamekuwa vibaya. Kwa hiyo kutokana na vitengo vyetu vya utafiti au uzingatiaji sheria, ndio tunakuja na kampeni au hata na miongozo.
Sasa katika miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa mwiba kwenye vyanzo vya maji ni plastic. Uchafu unaotokana na plastic.
Taka.
Hasa ukienda kwenye fukwe za bahari, katika maeneo ya mito, maziwa, unakuta kuna kiwango kikubwa sana cha plastic ambacho kiko kule. Sasa natamani kujua kwa jinsi ambavyo wenyewe mmefuatilia kama wadau wa mazingira, chanzo ni nini hasa? Kwa nini plastiki nyingi tunazikuta kule, lakini pia ni kitu gani hasa ambacho inatakiwa kifanyike ili kuondoa kabisa uchafu kama ule kwenye vyanzo vya maji?
Sawa. Uchafu mwingi unakusanyika katika vyanzo vya maji kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mimi nataka nikizungumzie, jamii haina elimu ya utenganishaji wa taka. Tunapozungumzia utenganishaji wa taka unaanzia majumbani, yani kwenye household level, kwamba jamii inabidi ifundishwe namna ya kutenganisha taka, kwa sababu taka ni mali. Yani sio kila taka inapaswa kwenda dampo. Lakini pia tukiwaelimisha wanajamii jinsi ya kutenganisha taka kunaweza kusaidia zaidi kuepukana na mlundikano wa taka baharini, ziwani pamoja na vyanzo vya maji. Kwa nini mimi nalizungumzia hili? Kwa sababu plastiki kama plastiki, sio kila plastiki inabidi iteketezwe au iende dampo.
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi kuna initiative mbalimbali ambazo watu wanafanya. Mfano wanafanya kitu kinaitwa upcycling. Upcycling ni kwamba mfano hii chupa ya maji unaoiona hii, chupa ya maji ni plastiki, zile chupa za maji za plastiki. Kuna watu ambao wanatumia zile chupa kutengeneza decoration mbalimbali. Instead ya kuitupa ile chupa, anaweza akaichukua, akaikata vizuri, akaitengeneza. Hata glasi anaweza akaichukua, labda ile chupa ya pombe au chupa ambayo ni ya kinywaji, chupa glass bottle mimi nazungumzia.
Yeah.
Anaweza akaikata au anaweza akaifanyia decoration mbalimbali, umeona. Kwa akaitumia tena, yani imetumika katika Tunaita tuna reuse, kwamba imetumika lakini pia unaichukua unaitumia tena kutengeneza kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe. Umeona? Kwa hiyo tukielimisha jamii kutenganisha taka, nadhani taka hizi baharini zitapungua. Lakini pia initiative mbalimbali ya kuelimisha watu wa take responsible ya kuhakikisha wanasafisha vyanzo vya maji, kwa mfano mito, maziwa na bahari.
Yeah.
Tunaona sasa hivi initiative mbalimbali zinafanyika kwamba watu sasa hivi wanajitolea kwenda beach kusafisha beach, wanajitolea kusafisha mito na maziwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuendeleza tu kwamba tuwaelimishe jamii wasafishe fukwe, wasafishe mito, lakini pia wasafishe maziwa. Hili hapa litapunguza nani? Litapunguza ile na uchafu kurundikana katika maziwa, bahari na mito. Yeah.
Sawa sawa kabisa.
Na kwa upande wenu NEMC, msisitizo gani hasa ambao mnaweka na ujumbe pia hasa kwa wakazi na wananchi wa maeneo mbalimbali? Umetupa mfano hapo wa Tanga. Ni mambo gani ambayo mngependelea zaidi yafanyike katika maeneo mengine?
Kimsingi sisi tunachokiitisha ni wito wa ufuatiliaji wa sheria kwa wananchi. Kwanza, mwananchi hatakiwi kutupa taka ovyo. Umepanda zako kwenye basi, umekata tiketi, umepewa tiketi, unaposhuka ile stakabadhi usiitupe mtaroni, enda nayo mpaka sehemu mahususi ya kutupia taka, utupe, kisha uendelee na safari. Kwa hiyo la kwanza ni ufuatiliaji wa sheria. La pili ni utunzaji wa maeneo yetu katika kuyaweka kwenye nafasi nzuri ya usafi. Kama mnakaa kwenye nyumba yako, basi uwanja unaozunguka nyumba usafishe, taka zinazotoka jikoni ziwekwe kwenye sehemu mahususi, zinazotoka zile zinazorejelezeka kama anavyosema mwenzangu hapa ziwekwe kwenye pipa lake maalum, na zile ambazo zinaonekana si ni taka hatarishi kama simu na nini ziwekwe kwenye pipa lake. Kwa hiyo la uzingatiaji wa sheria ndio muhimu zaidi na kuendelea kudumisha usafi. Na lingine tunawataka wasogee na kuwa nasi katika kutekeleza kampeni ya usafi ya NEMC. Na la tatu ambalo ni muhimu lakini si kwamba limewekwa mwisho, ni sisi kubadilika kwa tabia na kuwa na tabia ya kupenda usafi.
Sasa tunashukuru sana na ni muhimu pia viongozi wa halmashauri nyingine wakawa kama mfano uliotoa hapo Tanga, lakini tuna mifano mizuri kama Arusha, Moshi. Ile yote ni mambo ambayo yanaratibiwa na uongozi. Kwa hiyo hata halmashauri nyingine kwa mfano hizi za Dar es Salaam na maeneo mengine wanaweza wakasaidia hilo kuhakikisha kwamba kwanza magari yale ya taka yanapita kwa wakati, lakini pia wanaweka usimamizi kwenye usafi wa mazingira katika maeneo. Mimi naamini hata tu kwenye level ya mtaa au level ya kijiji, kila mwenyekiti wa mtaa na kila mwenyekiti wa kijiji akaamua kuweka utaratibu na akausimamia, basi nchi nzima itakuwa safi. Tunawashukuru sana kwa kuzungumza nasi kwenye matangazo yetu.
Asante.
Naam, tunakamilisha hivyo na tutarejea kuendelea na mengine baada ya mapumziko.